Eti Timberland itakusaidia nini?
Alafu nasikia hivi bei yake ni 5,000 tu. Kwa washikaji zangu wanaweza kaona hii bei kubwa 5,000 tu.
Yani wanaua. Yaani kwa kifupi Vunja. Kwa kifupi Vunja ni kwamba anachokifanya Vunja Bei ni kuwa appreciate watu na kuwapa ile uwezo walionao au kuwasanua. Usanuaji.
Chebe unasema Baba Levo?
Kawa msafi kweli rafiki yangu. Yaani hata socks avae kama tajiri yani. Kwa hiyo hapo leo matajiri wawili, Vunja Bei na Diamond.
Umesikia mambo ya Uchebe?
Uchebe ana matatizo.
Eh.
Kaenda kujiingiza kwa mwanamke yule.
Ametatizo
Yaani Uchebe unaacha, yaani unasikia, ushasikia mtu ameacha dhahabu, ameenda kuokota vitu vinavyong'aa baharini, kumbe ni konokono. Umeacha dhahabu aenda kuchukua konokono.
sasa wewe Baba Levo utamlinganisha na Shilole kweli yule mwanamke?
Nani? Shilole ana hela wewe. Shilole ana hela.
Uchebe amefuata hela kwani?
Shilole ana hela. Shilole. Sasa Uchebe ni maskini mwenzangu. Utafuata kwa mwanamke nini zaidi?
Wao kwamba yule mwanamke ana hela gani sasa?
Nani?
Uchebe pale kafuata mapenzi.
Mapenzi gani? Uchebe sasa hivi mshahara wake huwa milioni 2 utakata kwa yule mwanamke.
Na hela anazo sasa hivi.
Hamna. Nikwambie tu.
Anakaa city moja na Diamond Platnumz wanatengeneza mipango.
Hiyo sawa. Hiyo ni sawa. Hiyo
Wewe mpaka upitie kwa PR na HR.
kwa nani? Diamond. Uchebe anapitia kwangu kukaa kwa Diamond kwangu.
Uchebe!
Uchebe anachagua pamba sio hiyo.
Uchebe! Uchebe anaenda kutafuta Uchebe amfanya uje bwana. Kwamba wewe ndio umemfanya apate kazi.
Nani?
Wewe.
Uchebe. Sasa Uchebe na Diamond wapi na wapi? Diamond mtoto wa Kigoma. Uchebe kwao ni wapi? Tuanzie hapo. Tuanzie hapo. Tuanzie hapo.
Uchebe kwanza kwa
Kwao ni wapi? Wewe tuulizane wewe hapa.
sasa hivi ndo mwanae.
Hajulikani.
Nyinyi mnafanya kazi ofisi moja, lazima mnafahamiana.
Hajulikani ni mzurulaji. Ni mzurulaji Uchebe. Huyu hapa,
Eti Uchebe
Uchebe.
muulizeni.
unasema
Eti huyu ndo amekupa kazi Wasafi?
Ah we.
Nani?
Wewe ndo ulivyosema.
Nani?
Mbona unaniuliza mimi nani?
Diamond Platnumz. Diamond Platnumz. Tulia.
Huyu na mwenzie, subiri basi, na mwenzie halisi mimi nitashuka.
Umeona hataki ananzuia. Ananzuia soge.
Namwambia mimi sishuki kwa sababu nimeshiwa vitongoji hivyo.
Sawa.
Lebo ni mbili tu.
Sawa.
Wasafi na Vunja Bei.
Kwa Wasafi nakubali na Vunja Bei nakubali.
Uweze kunishusha ni ngumu.
Hiyo ni sawa.
Alafu mwenzio mimi ni fundi.
Hakuna mtu anayetaka ashuke.
Haya, mkandie demu wake kama ulivyokuwa unamkandia.
Nani?
Mkandie.
Demo wa Uchebe ni bonge, amelenepa, kashuka shuka tu, amekaa kaa hivi, amechongoka juu, chini kajaa kama logo ya Vunja Bei.
Baba Levo pisi ya Uchebe sio poa.
Sio yule
Hivi
Unachukuliaje? Hivi unamwangaliaje?
pole.
unazungumzia mikorogo ile wewe?
Uchebe
Don't talk about mikorogo. Shilole ni mashine.
Unajua labda niombe.
Shilole kwanza ana hela.
Labda
Kwanza sifa ya kwanza ya Shilole ni hela.
tulia Baba Levo, unaongea sana.
Sifa ya kwanza ni hela. Kama yule
Tumsikilize na Uchebe kwanza.
kitu kimoja.
mwanamke ana hela, subiri.
Sikiliza wewe chawa nikwambie.
Kama yule mwanamke ana hela, aitwe yule, aitwe na
Umesema asikilize?
Sasa uchawa.
Shilole.
Nani huyu?
Tuulize salio la benki.
Uchawa.
Baba Levo unasikia huyu nani?
Wapi?
Huyu hapa niombe kitu kimoja.
Mimi ni chawa hiyo sasa hiyo ina ubaya gani?
Wewe ushakuwa mzee.
Nani?
Huwezi kuchagua mwanamke yote na tumbo lako.
Sawa.
Mimi Muislamu napenda watu shamani ndio watu walionenepa nenepa.
Shalagu wapi?
Sawa bana, mda bishana wewe chi.
Na huyu kwa kumsingiziaga Mungu huyu mambo yake ya uongo. Eti hapa Mungu ishara.
Uchebe.
Mungu hahusiki kwenye haya mambo.
Watu wanasemaje? Wakati unakuja kwenye macho ya raia hapa Tanzania, watu walikuwa wanaona wewe ujue ustadhi sana.
Usisingizie vitu.
Siku hizi kuna vipicha fulani unapiga kama Diamond, sijui umeweka six pack hatukuelewi.
Shilole huyo.
Alafu kitu kingine kaka, Sheikh gani anatupa vijembe Instagram Sheikh?
Shilole ndo kambadilisha huyo.
Bana, labda niombe kitu kimoja.
Mimi kwenye hilo nitamtetea Uchebe. Kwenye hilo. Maisha yanabadilika kila siku.
Sio kwenye swala la ibada lakini.
Sasa Mungu kumuomba Mwenyezi Mungu, Diamond anamuomba Mungu sana. Na ndio maana anamsaidia Mungu, anamsaidia mambo yake yanaenda. Sasa Uchebe alikuwa amejichanganya sehemu moja kwamba kumuomba Mungu ndio uvae kanzu kuanzia asubuhi mpaka jioni, haiwezekani.
Sasa kuna muda fulani hivi Baba Levo alikuwa na chizi.
Ngoja kwanza, ngoja.
Nani subiri.
Swala wa Uchebe.
Unasaidiwa mpumbavu, unakimbia, unasaidiwa.
Uchebe, naomba umjibu swali langu.
Hapo unasaidiwa.
Jibu swali langu.
Sasa subiri, swali ni moja.
Basi ni tulia basi.
Mwanamke bonge alienda Uchebe alienda kujidumkiza mle, kujifanya eti ndo atamkomesha Shishi.
Kunywa Hennessy moja tu kelele hizi.
Shishi ana hela. Shilole ana hela. Mimi nimechungulia akaunti ya Shishi miezi 7 nyuma, ilikuwa na milioni 174.
Angekununulia wewe gari sasa.
174. Nani?
Maana una gari.
Ana gari gani?
Uchebe.
Huu ndo mweu.
Uchebe, kauli hizi za kwamba Baba Levo relax kwanza.
Mimi nina gari nyingi. Huyu hajajua kuna sehemu kuna kitu hiyo. Subiri, subiri kwanza.
Kauli za kwamba wewe ni ulikuja kama sheikh, umeona?
Cha kwanza kubishana
Sasa hivi unatutupia vidongo ukiwa na mabosi kama Vunja Bei na vitu kama hiyo.
Vunja Bei Mnyamwezi, ana mwambia kitu kimoja.
Hataki ushehe, anataka ushehe, ushehe ni mchezo.
Huyu ni bwana siasa, ni ngumu kushindana naye. Alafu sio akili yake, ana NS. Yaani tajiri kampa NS hiyo, NS moja.
Hennessy ni kweli Vunja Bei wanatoa Hennessy za na enjoy. Tumekuja hapa kuenjoy. Hapa ni pre-party, tunaenda Arusha, au sio bwana? Hatujaja hapa kusalishwa kwamba nimeingia na labda na Hennessy mahakamani au msikitini au wapi, au sio bwana? Hapa ni pre-party.
Nasikia utapata sijini na Uchebe pale Arusha nasikia.
Nani?
Utakuwa na Uchebe mna hengi nini?
Takuwa niko na Shishi Trump, mwanamke mwenye hela, msanii wa Bongo Flava na Bongo.
Anyways, mi nataka
Najua wewe unambania sana Shilole kuhusu hela zake. Huko upande wa Uchebe sana. Shilole ana hela.
Asa mbona unaongea na mimi? Basi wewe mnafiki.
Kameramani amechukuliwa sehemu, amekaa, ametulia, ana enjoy.
Wewe unafanya nini?
Kameramani ana enjoy.
mimi kosa langu ni nini?
Ana enjoy kameramani.
Uchebe.
Uchebe hiyo kameramani ampendi.
Baba Levo subiri kwanza.
Kwa nini?
Uchebe rudi kwanza hapa mzee wangu,
Uchebe rudi nyuma kidogo.
Okay.
piga story.
Hizi kauli Baba Levo subiri kwanza.
Nipe mic, leta mic. Leta mic ya Kalima Story.
Hizi kauli za kwamba hizi kauli za Baba Levo
Okay, mimi kama kutoka mtangazaji wa Kalima Story. Unampenda kameramani, humpendi?
Sifananishi mimi.
Kameramani ni handsome kukuzidi, so handsome.
Sifananishi. Nifananishe na matajiri hapo sawa.
Umeona? Na hilo ndo kosa la Uchebe. Hatakagi kukubali kwamba
Sasa hela tatizo. Unajua kwenye maisha kuna kitu kimoja.
nini?
Gentleman siku zote.
Ongea na kamera hii ya Kalima Story.
Nisikilize basi. Ndio nakwambia. Mimi ni gentleman, alafu natafuta hela, sawa?
Sawa.
Mimi mwenzio yule mwanamke anatafuta hela yule.
Yule kameramani akienda kwenye party moja, kushuti party, analipwa milioni 3, milioni 4.
Nisikilize. Wewe
Uchebe gari service 47,000.
Uchebe anasema hivi, mpiga picha ni mmoja tu Lukamba.
47,000.
Unakubali unakataa?
Ndani.
Uchebe anasema mpiga picha ni mmoja tu Lukamba.
Lukamba ni mpiga picha mzuri, lakini hata yule ni mzuri. Tulia.
Kwa picha gani sasa?
Sasa ngoja, ngoja, service ya gari ni shilingi ngapi? Service ya gari ni shilingi ngapi? Service.
ana gari diwani huyu alipo 300,000.
Sema yes, yule anajua.
Hivi diwani mpaka leo na wewe una gari uje unatutia aibu.
Nina gari nyingi ajui.
Wewe bwana nimwambie hana faida na mimi.
Mimi ni mwanasiasa mkubwa, niseme nina magari TRA waje wanimalize.
Tulia basi.
Nina magari.
Utamaliza beti za huko kamera. Unaongea wewe tu muda wote.
Uchebe.
Hamna shishi ana hela.
Baba Levo sasa sikiliza, hem tulia.
Shishi nani sasa?
Tulia kwanza.
Shishi ana hela.
Kauli Baba Levo tulia kwanza.
Tulia.
So kauli za kwamba ulikuja kama sheikh sasa hivi unatuonyesha makocha
Utakuwa urudi pale.
Nisikilize, ngoja.
yako zikoje. Again pia
Na mbona ukazania?
Subiri basi, ngoja, sikiliza.
mimi nataka hiyo kwanza.
Eh bana.
Unamkazania nayo ile utamtesa.
Kani Uislamu unakaza kuvaa nguo?
Umekoza eti asivae kaptula.
Uislamu wewe usipendeze.
Nenda.
Uislamu sio design kama hiyo. Wewe uende msikitini.
Kutuachia vifua wazi.
Niende kuswali nijisnap sasa.
Sasa kwani asioge?
Nijisnap niende msikitini sasa. Sio kweli. Alafu hapa mimi nimwambie, huyu nimwambie kitu
Vijembe vya Instagram.
Vijembe gani?
kimoja. Sasa wewe vua shati.
Kijembe kitarudi. Nishamwambia asilogwe Uchebe.
Vua shati hapo na tumbo lako.
Nini kitambi? Sasa mimi ni diwani.
Watu hawapigi picha kwenye miti.
Mimi ni diwani.
Watu wanapiga picha kwenye yachi.
Yeye ni fundi gereji.
Huu moto mwingine wewe, huu moto
Fundi gereji kuvua nguo.
Watu hawapigi picha kwenye nini?
mwingine kwenye miti, kwenye
Watu wanapiga
Kwenye miti gani?
hati, niko na Simba, niko na Vunja Bei.
Wewe amepiga juzi, umemwona Shilole yuko kwenye hoteli moja Arusha, wanaogelea, wako wanatembezwa kwenye boti.
Asa mimi siimbi, nasumbua Insta.
Wewe ushawahi kupanda wewe ile ya amepanda ya Diamond ile.
Mimi naimba. Mimi naimba. Huyu msanii unajua.
Ni Diamond ile, birthday ya Diamond eti nakaenda kajishuti eti ni ya kwake.
Oya, huyu ni msanii unajua.
Uchebe, hebu jibu swali la Baba Levo, unaenda Arusha kufanya nini?
Ani ya kwake.
Yaje, mimi sio msanii kama yeye. Afu niko on trend yani. Labda nimwambie.
Kuzidi shishi, kuzidi shishi.
Utajua mwenyewe.
Kumzidi shishi. Amzidi shishi.
Mimi sibishani na wewe.
Na pale yani kwa mdomo wake harudi.
Yaani ili udondoke.
Sema Baba Levo ulisema unataka kumrudisha. Kwani process?
Wanaomtia
Harudi.
mimi huyo.
Kabadilika na mdomo.
Mimi nina meneja sasa hivi.
Akae huko kwa bonge.
Una meneja.
Unaweza kunirudisha?
Akae kwa bonge.
Au nikuitie watu hapa?
Una meneja.
Ase ndugu yangu unakaa na matajiri na Vunja Bei, kuna meneja.
Mimi nikwambie kitu pekee ambacho kinachosababisha na mheshimu Uchebe ni kwa sababu ya tunafanya kazi sehemu moja, wote tuko Wasafi.
Acha wewe si mtu aongee, haya ongea wewe.
Lakini Uchebe nakwambia njaa itampiga. Niko najaribu kutengeneza mazingira afukuzwe kazi na Diamond Platnumz, arudi Uswahilini tuone hizo services za 30,000 za kutengeneza ST 30,000 tuone. Shilole ana hela. Mimi nakwambia Shishi ana hela, Uchebe hana kitu. Yule mwanamke ameenda kumchukua mwanamke anakula hela ni mchwa. Ye mwanamke hana kazi wala bazi anazurula. Mweupe amejichubua mwili wote. Mwanamke akipata mpasuko hashoneki. Yule mke wa Uchebe hashoneki.
Anajichubua.
Sana.
Mbona hata hizi story watu wanasema
Nani ni amejichubua mwili wote umeng'aa kwenye mlima. Mimi nikwambia tu ukweli. Shishi ana hela, Shishi yuko na kijana mpiga picha. Yule kijana, narudia tena, yule kijana ambaye yuko na Shilole hapigi ngumi, hapigi kofi, anapiga picha.
watu wakasema ungempigia pasi hata Fabulous kidogo kuliko kwa ule mshikaji.
Na hamna cha kupigana pasi. Shilole akishachagua mimi naenda huko huko, mimi nafuata mwelekeo wa tajiri.
Huoni kama yule mdogo mdogo hivi umri?
Hivi wewe ufuati uelekeo wa tajiri? Mbona Fred Vunjabei amesema tunaenda Arusha na wewe unaenda kufanya nini? Fuata uelekeo wa tajiri.
Fred akishasema sasa tunahamia Kigoma, wote Kigoma.
Okay, so far Baba Levo.
Eti oh, kwa nini Arusha? Ungebaki hapo.
Okay, Baba Levo, Iringa kuko na vibe kubwa sana. I think unakumbuka vizuri sana kuhusiana na uzinduzi wa duka la Vunja Bei.
Yeah. Yeah.
Najua Arusha itakuwa ni vibe la kutosha sana.
Yes, yes.
Share na sisi kuhusiana na kile ambacho umeplan labda kuelekea Arusha.
Arusha, unajua mimi tangu nimetoka gerezani nimepiga ngoma za hip hop. Nimepiga hip hop sana na hip hop, chimbuko la hip hop, tutake tusitake Tanzania. Chimbuko la hip hop liko Arusha. Maana unaona kina Lodaiz, wakina nani, wakina nani wote wanagonga madude kutoka AR. Au sio bana? Huku kwingine kweli kuna watu walianzisha mziki wa hip hop, lakini je, mlikuwa mnafanya vitu ambavyo watu wanakubali. So tunaenda kule lazima nipige ma high na low, high high low. Lazima nipige matena, mnataka tena, hai mnataka ni hai hai. Ndio maana nimejiuliza Uchebe anaenda Arusha kufanya kazi gani?
Gari zikiharibika.
Hizi gari za Vunja Bei ni mpya jamani, zinaharibikaje? Au hizi mvua za Dar es Salaam? Kaleta mafuriko, kapiga dua, mafuriko yamekuja, gari zimejaa kwa Uchebe, Uchebe parking. Ana Uchebe kwa kweli, huyu mwanamke anamuendesha sana. Huyu mwanamke wake mpya anamuendesha, anapiga dua mpaka mvua zinajaa, magari yanajaa kwake, apate hela akamlizishe mwanamke. Mwanamke anavaa kila kitu, vitenge mpaka